Maneno mingi nimejua kwa sababu na juzi nataka niseme kitu moja. Bwana George, wewe ndio MCA wetu. I want to echo one verse that pastor ya SDA alisema kwamba ukifanya maneno nchi hii matendo yako ndio inakufuata. Si ni kweli? Ukifanya mabaya, matendo mabaya itakufuata. Mimi nimetoa Bwana DCC nikwambie, the government when they went round into all societies, Kapsakisyo emanated the best managed society and they were given 3 million to construct so many things. As I talk now, Bwana SDCC, you can pass there and see a solar dryer that we have been raised. The money that we were given by the government, pass there and witness our development. Na sio matendo yangu mazuri itanifuata. Nimefanya mbaya ama ni mzuri? Sasa nikiomba kitu kingine na nimefanya hii, kwani hiyo matendo haiwezi kunifuata? Kweli rongo? Sasa na mimi nachaguanga viongozi namna gani? Do you choose them based on their smartness? Chagua viongozi kutokana na yale matendo wanafaa. Chunguza, mimi nimesimamia Kapsakisyo, nimekula pesa ya kamati ya society. Chunguza, mimi nimekuwa mwenyekiti ya Kibu Girls, nimekula shule, nimekuwa mwenyekiti ya Kimobo Primary, nikabadilisha hiyo shule. Yaani mimi sitoshi nisimame mahali. Hebu semeni natosha, semeni natosha. Kwa haya na mengi, Mungu na awabariki.